Naam, moja kwa moja basi kwenye Vijimambo, mpendwa msikilizaji, kuna tabia moja ambayo ni chwara, karibu tena zaidi. Huyu hapa ni VMM. Naam, tabia yenyewe ni ipi? Ushaipatana na mtu ambaye ni umeajiriwa kazi kufanya kazi, wewe ni mjakazi tuseme, ama kwenye kampuni fulani, ama umeajiriwa kufanya kazi kwa mtu fulani, lakini kuna hii tabia kila wakati, labda umeajiriwa tuseme kama ni kazi ya nyumba, mume na mke wanapoenda bedroom maybe kusuluhisha mambo yao ama kuongea, wewe ndio huyo umeenda kwa mlango umeweka sikio, unataka kusikiza wanasema nini. Yani hata wakati mwingine ukienda kule unaosha ukisikiza wanasema. Yani kila wakati you're suspicious of something. I don't know why. Kama uko suspicious of something, siwache kazi uende. Ulazimishwa kaa pale? Hapana. Lakini uko pale kila wakati unavizia vizia tu maneno yao. Ukipata pale simu unataka kufungua, kama ameacha amejaweka lock, unataka kusoma ni SMS gani alitumiwa. Yani kazi yako ni kutafuta tu mshene. Na kidogo ukisikia kitu kuhusu mama unaambia mzee, kitu kuhusu mzee unaambia mama. Yani nia yako ni kuvunja ndoa wenyewe ama tabia chwara zaidi. Yani unaenda pale uliajiriwa kukuwa CID ama kukuwa FBI, kusikiza maneno ya wanandoa, ama uliajiriwa kufanya kazi yako sio hiyo. Please fanya kile kilikupeleka pale, la sivyo ni kujuza asubuhi ya leo. Hiyo ni tabia chwara zaidi. Siku moja utapatikana. What will you say? Utawaambia nini? Afungue mlango apate ulikuwa umeweka sikio hapo, unasikiza wanasema nini bedroom. Itakufaidi na ukishajua tabia mbaya. Kama una hiyo tabia, wengine hata wameajiriwa kazini kwenye kampuni mbalimbali, kazi tu ni kupitia pitia kwa fence, kando kando ya ukuta, dirisha, wasikie so and so kwa ofisi wanasema nini. Kazi yako hiyo ndio uliajiriwa kufanya, kusikiza mambo ya watu mshene. Ai. Kama wewe ni mmoja wao, hiyo tabia achana nayo, haitakufaidi kivyo vyote. Kwenye Vijimambo tunasema tabia chwara, achana nayo. Ni VMM kipenda Victor Mandala kwenye sehemu ya Vijimambo asubuhi ya leo. Tabia chwara pataka. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.